Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Yes, sir. Ladies and gentlemen, ni Mr. Official Lorenzo Mnyao GSA. Mbele yenu leo hapa tuko na ECHIBA SAMAKI. Tuko tunapiga naye story na mawili matatu ya kutujuza kwa leo. So kaa tayari kutusikiliza ni yapi ambayo anakwenda kujiri. Habari za saizi kaka?
Eh?
Habari za saizi?
Salama wapenzi watazamaji.
Mambo mengine yanasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, vipi lakini mambo yanasemaje labisa kutokana na kazi? Kazi zinaenda kweli?
Ye.
Kazi zinaenda blaza.
Kazi zinaenda namshukuru. Obende kela ile unu. Nilikuwa na wazo iko huku.
Ekela ile uno tata.
Shishire momona eskize.
Ndio.
Kazi zipo na zinaenda kwa usalama mpaka leo.
Ndio.
Si unamwona nilienda pokea ingine brand mpya. Hii ni mwaka ya Nyago akasome. Bobo ule wa mtu wa kumua akasome.
Ndio.
Ale ange ale abo abale mutapatapa ale ange alete ape alete ani andeu izu naye kasome. Sasa hivi ni mwendo wa kusomesha kiliwi.
Kiriwi.
Si anapenda kutangaza vita na sisi. Iko na kia niambia sasa mimi ile show ya O3 aseme tulienda kuperform juu ya Mirinda. Ula pete je shime manga. Mwambie Nyago ajeshimie sana kwenye nitambana nitampiga mpaka hata jisahau. Niko kwambia hivi. Kwa hiyo huu mwaka nilienda kupokea jana nilikuwa Kigoma nilienda kupokea Bwana Joshua Promise.
Ndio.
Niliingia naye kambini Nyarugusu. Kwa hiyo ni mwaka wa kuongeza ongeza brand juu ya brand. Kwa hiyo hapa mwendo wa collab mpaka Nyago akasome.
Kwa sasa hivi una collab sana.
Collab mpaka Nyago akasome. Hey, si uliona nilikuwa na Maurice. Maurice mwana wa Mbondo. Binulonge nilina Joshua mtoto wa Neema.
Na leo amepata fursa ya kuja kukusikiliza ni yapi ambao unaweza kumshauri na kumwelekeza pale ambapo unaona anafeli ili apaweke sawa.
Yeye Maurice.
Yeah.
Eti Maurice.
Mtoto
Huyu mwenye hii TV. Acha niwaambie wapenzi watazama. Hii tukiwa ya lunda manga.
Wapenzi watazamaji.
Wewe unaweza kasema
Wapenzi watazamaji.
basi wapenzi watazamaji.
Ndio.
Napenda niwaambie kwa ndugu yangu Joshua Promise mtoto wa Neema ameleta TV hapa, nampongeza kwanza kwa kuleta TV yake ya mpya hii ya mtoto wa Neema TV otata. Mtoto wa Neema TV si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo akili zake ziko na kwa akili zake ziko nazidi kwa zinawaza vitu vizuri vizuri.
Ndio.
Hali mukimba nyimbo hali mwikecha ba achana, hali mwikecha ba wazee, hali mwikecha ba wambaka. Kwa hiyo sijawahi kuona kazi mbaya kutoka kwake.
Ndio.
Mimi nampa baraka zangu zose jende kwake.
Ndio.
Na kwa hiyo watu wengine wose wamsupport kwa sababu bado anahitaji support. Ndio maana sisi tunasemaka hivi, sisi bila mwemwe sisi. Si unaona sisi na wao, sisi bila wao. Ni mina maana sisi bila wao na sisi haviwezekani, sisi bila hebo.
Ndio. Mm.
Mbona ni hawa watu ni mulubaluba.
Kisa sana ndio.
Sisi bila mwemwe sio kitu. Ndio maana na yeye bila mwemwe sio kitu. Kwa hiyo bora mwemwe muwepo ili na yeye awepo tena. Na tuwe tunamwombea Mwenyezi Mungu Bwana Joshua Promise afanye kazi ya Mungu kwa nini?
Kwa amani.
Kwa amani.
Ndio. Na leo tulitaka tuje tuyasikilize maoni yako kulingana na mambo hapo ambayo nyuma yalipita. Kulikuwepo na ugawaji wa tunzo na ndugu yako ambaye unafanya naye kazi kwa muda mwingi, Mr. Anyanga Gatuso aliweza kuibuka na tuzo nyingi, na amesema kwamba mashindano yanayokuja yeye hato perform, wewe ndo utashiriki. Nikizani ushae kusikia clip zake zile ambazo anazungumzia mambo kama hayo, na wewe unaweza ukaelezea vipi kusikia na ndugu yako alivyosema akakuzawadia tunzo moja kati ya tuzo alizopokea, kwa sababu juhudi yako nayo ilihusika naye kuchukua tunzo. Kuna yapi ya kuweza kuambia watu kulingana na changamoto zile ambazo zilikukumba pale kipindi hicho?
Mi kupande wangu Nisema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana Waswahili husema kwamba mkuki kwa mchungu kwa binadamu ni nguruwe.
Ndio.
Mkuki mchungu kwa mkuki kwa binadamu ni nguruwe. Ina maana ule mwenye anaweza kabebwa na hilo neno ndo atakuwa mkuki kwa mchungu kwa binadamu ni nguruwe.
Ndio.
Na usicheke mamba. Mamba ni nini kwanza?
Ni mnyama anaishi kwenye maji.
Kuna kiboko na mamba.
Ndio.
Basi usicheke mto na mamba. Usicheke mamba na mto. Usicheke mamba kabla hujavuka mto. Sawa?
Ndio.
Ukiona Gatuso anasema vile ule rafiki yangu, ina maana ana maana yake. Na nafikiri kwamba chochote kenye kilipitikana mwaka jana, mimi ndio bado watu walikuwa wanaanza kunitazama tazama. Ila kwa wakati huu nafikiri kwamba watu wote wengine washaanza kunijua na washaanza kunifahamu kwa sababu wanaanza kunisapoti na mimi.
Ndio.
Na bado naomba sapoti zao. Kifupi ni kusema kwamba kama ule bwana alisema aseme mimi na mimi na mimi na mimi na mimi na natakiwa nipate tunzo ya mwaka huu.
Ndio.
Ina maana pia na yeye juhudi zake anatakiwa aziwekeze kwangu, kwa sababu na mimi niliwekeza juhudi zangu zote. Niliwekeza juhudi zangu zote kwake. Na wale wenyewe wenye wako wanaona kazi zangu wenyewe wanaziona, wale wanaogawa matunzo wanaona kazi zangu. Kwa hiyo wao ndio watakuwa wanaangalia kweli au hapana. Sawa? Sio kwa sababu yeye rafiki yangu alisema vile ndo waseme kwamba si rafiki yake ndo alimwombea, hamna. Nafikiri watu kazi zangu wanaziona na ndio itakuwa sababu ya mimi kupewa tunzo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Kwa siku hizi umejipanga vizuri kuja kufanya lile liwezekanalo na kazi, na ili uweze kuibuka na tunzo kulingana na mwaka huu mgawaji wa tunzo utakaokuwa au vipi?
Huu mwaka sio mwaka wa kuchekeana chekeana.
Ndio.
Huu ni mwaka wa kukaza. Umya. Mwanaume anapaswa kuwa ngenge boy.
Ndio.
Kwa hiyo huu mwaka sio kuoneshana oneshana meno. Huu ni mwaka wa kupambana mpaka tuufikishe mwisho ili tujue kule mwisho tukio zitakuwa aje.
Ndio.
Huu mwaka ni wa kubeba nkukunkuku mpaka tufikishe hao mwisho.
Yeah.
Na ili wale wapenzi watamazaji waone waseme kweli hapa huu mwaka sio wa mitani. Si unamwona watu wa gospel nao wanakaza.
Ndio.
Si unamwona watu wote waimbaji wa muziki.
Ndio.
Nyako haya aba nakaa ula nyago. Lakini pia kuna wakina Polo na wenyewe wanakuja. Kuna wengine na wengine na wengine wote wakina Kizwaboy wote wanakuja. Wadiki wanakuja. Kwa hiyo huu mwaka sio wa kutania tania. Wanatania munu mwa basi washika ala bibi.
Wachimini.
Kwa hiyo huu mwaka wa 2028 una pepo ya kupambana. Kwa hiyo na mimi nimejiseti.
Umejipambania na umejitafuta, yani hupo kabisa, unasubiri tu waanze ya kwao mpaka uebuke.
Yaani mpaka niebuke. Ibuka, kuibuka, yani nitoke chini nisimame yule. Na huu ndo mwaka nitaingia Dar es Salaam kwenda kufanya kazi.
Neno hilo jamani, neno hilo. Huu mwaka ndo mwaka wa kwako kuingia Dar es Salaam.
Huo ni wani mwa wingi la Dar es Salaam eta ati. Ndaro kwa sababu ya posti ya Clamvevo, Ndaro na Steve sasa hivi wanaanza jibrandisha wenyewe. Ile kwenye Facebook, ushaona kwenye Facebook, ushaangalia page ya Clamvevo. Anatupa nani comedian bora. Ndaro na Steve walivyoona ile nani hawakuwekwa heo. Sasa hivi wanaanza kufanya kila comedy wanaandika hakuna mchekeshaji kama sisi. Hakuna mchekeshaji kama sisi. Sasa mimi nasema hivi, ungu wetu ukitoka hapa unaingia huko Dar es Salaam, mpaka wapiga saluti wa Tanzania waseme hapana, Wakongo ni wakongwe wa dunia hii. Hey.
Ulio Samatula boss.
Huko ndio kutakuwa utani. Kwa sababu ni kazi leo tukio kesho, kazi leo tukio kesho.
Hakuna kulalisha matukio.
Mwe subirieni tu na naomba dua zenu zinisaidie ili nikizama pale Bembe to the world nitangaze Dar es Salaam.
Na labda ukiingia Dar es Salaam kwenda kutangaza Bembe to the World, ni watu wa namna gani ambao labda unaahidi mashabiki zako ambao wanakufuatilia leo siku zote ambazo huo unafanya vitu vyako na wanaona na wakusupport, unawaahidi ni wasanii gani ambao watakuja kuona changamoto zao wakiwa na wewe pamoja mkiwa mnafanya comedian kwa pamoja?
Mtu wangu wa kwanza ambaye na malengo naye Ni ule bwana ule nani Ringo.
Ndio.
Ndio mtu wangu wa kwanza Ringo. Mtu wangu wa pili ni Tini White. Mtu wangu wa tatu ni bwana Anko Matafa. Ule alikuwa anacheza cheza Serengo. Serengo niko naenda fanya kazi na ule. Niko na kazi na Steve na Ndaro.
Ndiyo.
Na wengine wote watafata. Lakini wa kwanza ni Ringo.
Macintosh.
Ule ndo yani ule na mimi kwenye comedian ule ndo ananifikaka hapa.
Hiyo kiobela huyu.
Ule kabisa nongea Ringo. Ringo mimi na mimi na mimi na kwaka namshabikia.
Na labda leo ni yapi ambao unaweza kuwaambia ndugu jamaa na marafiki ambao wanakufuatilia leo tukiwa live na EPA TV ikiwa imeungana na mtoto wa Neema kuja kuhabarisha ndugu jamaa na marafiki ambao wanakufuatilia na ambao wanazidi kuangalia kazi zako na wanazidi kufurahiwa na kazi zako. Vile vile kuna watu wanazungumzia mengi mtandaoni kulingana na Mama Zuu anakuja na nyewe mnakuja, kwa sasa hivi mnakuwa na ile purukushani, mnashindana sana, kazi zake zinaenda na kazi zenu zinaenda. Watu wanashindwa kuelewa eti Mama Zuu anaweza kukushinda au vipi?
Mama Zuu alala.
Alala.
Ndio maana nimesema kwamba wapenzi watazamaji ndio watakuja kuwaone huu mwaka uliendaje.
Ndio.
Yeye naye sasa hivi aishakuwa comedian, mbele ya kukuwa anafanya comedy. Sasa hivi ndio ameingia kwenye comedy. Kwa hiyo tutapambana, tutapambana. Tutapambana, siwezi kusema kwamba nitamshinda wala atanishinda, ila nyinyi wote watu ambao mnaangalia, nyinyi ndio mtasema, kwa sababu performance kwenye stage kule. Shuna mbona gisi nilichekeshaka watu kwa yani ile kuambia tu waseme tunatakiwa tuchekeshe huu ukumbi. Nilitowaka neno hii na watu wote mpaka Oscar Papa alicheka. Kwa hiyo performance ya live nitageuza hii camp kuwa cheka tu. Pale ndo watajua kwamba na mimi ni kongwe kwenye sanaa ya comedy.
Watu wengi huzungumzia ulianza comedian toka upo manyumbani na mpaka sasa unaendelea kufanya kazi ya comedian, labda unaona comedian inakusaidiaga nini? Ni vitu gani ambavyo unapata kupitia comedian?
Kwanza kinanisaidia kuchekesha wapenzi wanaoniangalia.
Ndio.
Ndio msaada tosha kwanza ambao unafanya hata kwanza shabiki wangu akiwa kwenye stress akiniangalia, yani haoni uvivu, anacheka.
Ndio. Ndio.
Lazima acheke. Kwanza ile shauku yangu ni kusema kwamba siwezi kuacha sanaa ya komedi, kwa sababu nikifanyaga komedi mashabiki na wafurahisha.
Ndio.
Na cha pili ile nilichikilia kuwa ni kazi yangu.
Ndio.
Mimi kenye naweza ahidi watu wa Mtoto wa Neema TV na kuwashauri kuwa mimi leo hii nimeitwa na Promise hapa Joshua, ndo mara yake ya kwanza naingia naye kwenye video. Kwa hiyo tegemeeni mazuri kutoka ndani ya hii TV. Ulisema ni EPA TV inashirikiana.
EPA TV inashirikiana na mtoto wa Neema. Yeah.
Basi siku zote nitakuwa naonekana kwenye hizi TV, kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya mwisho.
Ndio.
Tukio zenye nitakuwa nafanya ndio zitakuwa zinafanya mimi nione, itafanya mimi niokuwe naonekana kwenye hizi TV.
Ndio.
Ndio.
Na sisi tunakutakia mafanikio mema kulingana na kazi zako, na tunakuombea Mungu akuzidishie baraka tele ili uweze kufanya kazi zako ziweze kwenda vizuri.
Asante sana baba.
Ndiyo.
Kina bera batu bane swaga kidogo. Fanya hii. Ukiwa unaangalia video yangu, mango ita bi.
Unafanya
Mimi ndio amswaga boy. Mimi ndio najua yote, kila yote swaga inayala hapa. Yose milala hapa. Hii ni mwenye chini swaga chose. Ulimwengu hii yose ulimwengu. Mimi ndio mwenye swaga zangu.
Ndio.
Nilichaka bambia mwingine mwenye atajitaka swaga boy ana copy kutoka kwa mimi. Sio naona maswaga. Mango ita wasula wa echa walola wasula wa echa walola.
I see.
Asante sana.
Okay, na ndugu jamaa na marafiki wangependa uachie swaga moja hadi kuwahaga ambao wanakufuatilia leo live wakiwa na EPA TV ikiungana na mtoto wa Neema.
Hiyo ni swaga, msisabu kuskabuska.
Subscribe.
Hapo msisabu kufinya alama ya kelenge ya kengele. Munashuka pale chini kuna ndole, kuna kwaka pale kuna ndole pale. Unafinya ule ndole kulike.
Ndio.
Na kuna pale wanaandika share pale. Una share kwa watu wengine wote ili huo na kusubscribe huo unapata update zetu kwa haraka sana.
Okay, asante.
Haleluya.
Amen. Asante ndugu watazamaji, uko nami Mr. Official Lorenzo Mnyamo G ni Epa TV ikiungana na mtoto wa Neema kukuletea habari kemkem, kukuhabarisha mambo ambayo yanazidi kuendelea hapa nyumbani. Asante sana kwa kuchagua Epa TV na mtoto wa Neema. Shout out sana kwa wale ambao mmesha sub channel zetu ili mnaona ni kipindi chenu cha kupata video ambazo zinakuja kuwapa habari na mambo kemkem, mtakuja kuenjoy sana. Say, okay, bye bye.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.